Kwa majina mimi naitwa Clive Gisairo, mjumbe wa eneo bunge Kitutu Masaba kutoka eneo gatuzi la Nyamira. Kwa sababu vyeti vya hao wanafunzi vimeandikwa kwa lugha ya Kimombo na kazi ambayo wanahitimu, masomo ambayo wanahitimu wanaifanya kwa lugha ya Kimombo, mtaniruhusu nizungumze lugha ya Kimombo.
Kabla nikuruhusu, ningetaka yule mwalimu wetu wa ICT aliyekuwa hapa. Yuko wapi? Yuko hapa ndani. Ama niulize tu ofisa wa ICT. Unaniambia hakuna kazi za Kiswahili, zote za Kizungu kweli? Hebu niambie ule ukweli. Ziko za aina yoyote. Kwa hivyo kama hujui Kiswahili utuambie, usiseme kwamba ati kazi zilizoko kwa mtandao za Kizungu peke yake. Endelea. Nilikuwa nataka kusahihisha hapo.
Inaonekana katika mtihani ulikuwa na shida kidogo. Na unajua tulienda shule moja.
Najua.
Mimi na yeye tulihitimu kutoka shule ya Alliance. Kwa hivyo tukienda upande wa lugha, naweza kukubabaisha kidogo. Nimesikia unapenda rumba, lakini haujaniambia hata siku moja nikupeleke nchi ya rumba. Kwa maana kwa miaka 15 mimi naishi Kongo Zaire.
Hebu tupatie tu moja hata kama ni ya Makiadi. Sijui kama wakati wa Makiadi mlikuwa hapo, unajua si wengine ni watu wa Luanzo Makiadi. Sio hao wa juzi juzi. Kama una moja ya Luanzo Makiadi tupatie.
Nimejiuzulu hapo. Thank you very much. Would like to congratulate the young men and women who today are graduating from the short but important training offered under the Ajira program. We do believe that this is a step forward to changing your life. I always tell the young people that the world does not owe you anything. Dunia haina deni lako. It is you who owes the world. You owe them a service. It is up to you to transform your life. My simple story, babangu, my father was a watchman. Baba yangu alikuwa mlinzi wa lango. Mamangu alikuwa anauza sukuma wiki barabarani. That is my simple story. Leo mimi ni mjumbe. It's my first attempt in politics. Now I'm an MP. But before that, because of connectivity, I've been able to work in more than 8 African countries, with Congo being the where I've stayed most. Ni nyinyi mtaamua njia ambayo mtakayoichukua. Use the skills you've gotten today. Thankfully to the government. Wakati wetu hakukuwa na haya yote. Hakukuwa hata na CDF ya kutupatia bursaries ama ya kujenga majengo kama haya ambapo wanafunzi wanapata elimu. Getting new computers. We didn't have this. Wengine wetu tuliona computer in university. Tafadhali, mjumbe wenu, viongozi wenu wamejaribu kadri ya uwezo wao kuwasaidia kupata elimu ambayo inaweza kuwasaidia kujiendelesha maishani. Use that progressively and help yourself. Nitamalizia hapo nikisema shukran and we wish you the very best. Asanteni sana.